Rais Uhuru Kenyatta, my brother, ile NHIF ulipanga ilikuwa nafanya kazi mzuri, ilitolewa. Yule jamaa akaleta mnyama ingine anaitwa SHA. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta, hiyo SHA inaitwa SHA Shu Shi. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Mahospitali yetu isikuwe na shida. Huyu waziri anapiga kelele. Ile maneno nimemuuliza ajibu, hataki kujibu. Anasema ati tunapiga Wasomali. Mimi nauliza wewe Waziri Duale, ukiiba pesa ya SHA, Wasomali walikuwa hapo? Ukijenga mall huko Yaya Center na ingine Karen, Wasomali walikuwa pale? Ile pesa yote mmechukua ya SHA ni wewe. Usiingize jamii ya Wasomali kwa shida zako. The Somali community is an honorable community that does business in this country. Don't drag the community in your challenges. The question I asked you, Duale, is can you confirm that the system ile inaregulate SHA is domiciled in Dubai or not? That is a question. Because unasema inafanyiwa Dubai, not in Kenya. Na tu tunakuuliza swali. Every second of the month, hiyo kampuni yako inaitwa Convergence inalipwa 600 million. Can you answer that question? Is it yes or no? Tena tunakuuliza, before Wakenya wapige kelele, there was an online platform ilionyesha pesa ya SHA vile inatumika kila siku, Wakenya waelewe. Why did you stop it? Can you bring back that platform so that Kenyans can monitor hii pesa ya SHA inaenda namna gani? Na ndio hii Nairobi Hospital ilitaka kuibiwa because walijua wakiiba Nairobi Hospital, kwa sababu ni hospitali kubwa ya matajiri, pesa ya SHA ipitie huko, hakuna mtu atakuwa suspicious because it's a big hospital, it can be paid in billions and there will be no suspicion. So those are the issues of the day. Na sisi tunataka tuseme we are determined.